Seme na nafsi zetu. Ni wakati wangu sasa kuweza kumkaribisha mtumishi wake ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo, ili mpaka mafuta wa Bwana, ili aweze kusema yale ambaye Mungu amekusudia aliyoyaweka ndani ya moyo wake. Amen. Shangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena. Imempendeza tuweze kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu uwepo wake uko mahali hapa. Naomba usiipoteze nafasi, adui akaichukua. Fahamu wako, akili zako, mawazo yako yapate kunisikiliza na Roho Mtakatifu akapate kuwa ni mwalimu wetu wote. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninasema asante kwa yote uliyoyatenda na utakayatenda. Ninakukaribisha Bwana uwe pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu akapate kutufundisha, akapate kutuonya, akapate kutufahamisha. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Sasa tutakwenda kusoma somo letu. Huwa mimi napenda kusema maneno kwanza, alafu ndio ninasoma neno. Kila mmoja kwa jinsi yake. La leo, wangapi ni wageni? Wangapi ni wageni hapa? Nyie wote wenyeji? Mimi ni mgeni na wewe ni mgeni, wote tu wageni, wenyeji wa. Kichwa cha somo la leo linasema mtambue mgeni wako yukoje kwako. Mtambue mgeni, hakuna na Angela mbarikiwa. Mtambue mgeni wako yukoje kwako. Utakapomtambua mgeni wako yukoje kwako, utajua jinsi ya kumfanyia. Inakubidi umtambue mgeni wako yukoje kwako. Wako wageni wa aina tofauti. Wako wageni wa baraka na wako wageni ambao sio wa baraka, lakini wote ni wageni. Na je, utamtambuaje mgeni wa baraka na utamtambuaje mgeni ambaye sio wa baraka? Ni kutokana na yule uliyempokea ndani yako ndiye atakayekufunulia huyu yukoje kwako. Maana Roho Mtakatifu ni mwalimu kwetu, anatufunulia kilichopo na kijacho. Nitaenda kuanza sasa kama somo linavyosema. Watu wengi wanapenda wageni, iwe ni mwanamke au mwanamume, yeyote yule ni mgeni. Ni vizuri ukiwa na moyo wa kupokea wageni, maana ni jambo zuri. Hata watu waliotutangulia walikuwa na moyo wa ukarimu. Jana tulimuona Rebeka alivyokuwa mkarimu. Kumbe alipokuwa anamkaribisha yule baba, akamkarimu kumpa maji na wanyama wake, kulikuwa na kusudi ndani. Sasa siwarudishi kule nyuma, isipokuwa nasemea juu ya ukarimu. Lakini kwa kuwa Rebeka alikuwa ni mtu wa rohoni, na yule mtu mishi wa Ibrahimu alikuwa ni mtu wa rohoni, kila mmoja aliweza kupata jibu kwa mwenyeji wake na kwa mgeni wake. Na sisi inatubidi tuwatambue wageni wetu wanayetujia, wanayetutembelea, wakoje kwetu. Unaweza kumkaribisha mgeni kumbe ni mwizi. Unaweza kumkaribisha mgeni kumbe ni mchawi. Unaweza kumkaribisha mgeni kumbe ana kusudi lake moyoni kwako. Na unaweza kumkaribisha mgeni akawa ni baraka kwako. Yote hayo yatubidi tuyatambue.
Mtambue mgeni wako yukoje kwako, maana ni sehemu mojawapo ya kupokea baraka. Katika kupokea wageni ni sehemu mojawapo ya kupokea baraka, baraka kutoka kwa Mungu. Hata tunaona kwa kupokea wageni, Ibrahimu alifungua mlango wa baraka, hata tumbo la mkewe Sara likafunguka, hata akapata ujauzito na kupata mtoto. Ni kwa sababu ya ukarimu, ni kwa sababu alitambua wageni wale waliokuja kwake wakoje kwake, ndio maana akaweza kumkarimu. Na wale wageni walikuwa ni wenye baraka. Maana Sara katika historia ya Biblia hakuwa amepata mtoto kwa muda wa miaka 90, lakini kwa uweza wa Mungu akaweza kupata mtoto. Je, kama wale wageni Ibrahimu asingewalaki na kuwakaribisha, kungepatikana mtoto? Labda kwa jinsi nyingine, lakini kwa jinsi inavyoeleza Biblia ni kwamba aliwapokea wageni kwa moyo mkunjufu kutoka ndani, na wale wageni walifurahia ukarimu wa Ibrahimu, ndiyo maana wakaweza kubariki mji ule hata wakapata mtoto. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tasoma kwa jina la Bwana. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Amen. Hapo tumeona Ibrahimu alivyokaribisha wageni, kama nilivyotangulia kusema, wa aina tofauti, wazuri, wenye maswali, wasio na maswali, wenye hila, wasio na hila. Kila mgeni anakuja kwa sababu maalum, na kila mgeni anakuwa na sababu zake, na kila mgeni anakuwa na maongezi ya aina yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tumemwona Ibrahimu alitambua wageni wake aliyowapokea ni wa aina gani kwake. Alitambua kuwa wageni wa baraka, japo kwa akili za kibinadamu alikuwa amepata tamaa ya kupata uzao kupitia kwa Sara mkewe. Ibrahimu aliwapokea wageni na aliwapenda kutoka moyoni. Yamkini unaweza kupokea wageni lakini huwapendi kutoka moyoni. Wako wageni wa namna hiyo. Endapo kama mgeni anakuletea visa vya aina tofauti, utawapenda kutoka moyoni? Sana sana utatamani waondoke. Utaongea nao tu kwa ajili ya ule ubinadamu, lakini ndani unasema afadhali aondoke, na utaonyesha tu dhahiri kwamba hakuna mapokeo kati yako, si mgeni mzuri kwako. Inakubidi umuombe Mungu akuwezeshe kumtambua mgeni huyu yukoje kwangu. Haswa niseme Sara. Sara alikuwa na uhitaji wa watoto, Maana katika maisha yake yote alikuwa hajapata mtoto. Na ndoa au nyumba bila mtoto kidogo kunakuwa kama hakuna amani sawa sawa. Mama anaugua, anatamani kupata mtoto. Mume naye anaugua, anatamani kupata mtoto. Kunakuwa na vita vya ndani kwa ndani. Hatimaye wako wanaume wengine yanatokeza yale yaliyoko ndani mwao, anaanza kumshutumu mke wake, mke huyu hazai. Hajui huenda tatizo liko kwake, au hajui kwamba wakati wake wa kupata mtoto bado. Lakini wanaume wengi wanakuwa kupata mtoto kwa sababu ndio wamama wanaokwenda leba kujifungua. Kwa hiyo akili ya baba inakimbia kusema huyu mama hazai. Wababa wengi wanahukumu, sijui kwa sababu ni vichwa. Lakini je, unatumikaje katika utawala wako? Wamama wengi wanalia, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Nilitoa mfano juzi nikasema mama anafananishwa na kanisa. Kanisa bila watu ni kanisa. Inabidi kufanya nini? Kulia na kuomba ili washirika wafanye nini? Wapatikane. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo Sara alikuwa anaugua, analia, Mungu nitafanya nini? Nitafanya nini? Hatimaye Mungu akaweza kutuma wageni katika nyumba ya Sara, katika nyumba ya Ibrahimu. Hebu nenda pale kaone ukarimu wao utakavyokuwa kwenu. Naona ukarimu ulikuwa mzuri tena kutoka moyoni, kwa vile walivyo wakarimu wale. Maana sasa usipokuwa mkarimu kwa wageni wakati huna mtoto, utamkarimu nani? Sana sana utamkarimu shetani, maana atakujaza uchungu, huzuni, mpaka useme Mungu hayupo kwangu. Lakini Mungu anahitaji tuwe na uvumilivu. Pasipo uvumilivu mengi yatatupita, mengi tutayatamka yasivyopendeza. Mungu wa mbinguni atusaidie kuyatambua mapenzi yake. Yamkini na wewe utakuja kuwa hivyo, sikuombei, lakini kuwa na usubira, maana ndiyo tunda la Roho Mtakatifu. Tukisoma Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka 14.
Mwanzo 18.
Mstari wa 9 mpaka 14.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuweko nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya mwanamke ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe napata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli alicheka, lakini alisema sijacheka. Kwa nini alisema hivyo? Kwa nini alisema uongo wakati alicheka akasema sijacheka? Unaweza kunipa jibu la haraka haraka? Ni kwa sababu tulipokea kitu uongo kutoka kwa shetani. Aliyemkarimu shetani kwa mara ya kwanza alikuwa ni Hawa. Hawa alimkaribisha mgeni shetani. Hawa alimkaribisha nyoka. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Adamu hakushika nafasi yake. Sijui alikuwa kwa wanyama marafiki zake, Sio alifurahia uzuri wa tembo na twiga, sio alifurahia uzuri wa ndege njiwa, sio alifurahia uzuri wa nini. Hatimaye hata mwenzi wake Hawa hakuwa pamoja naye. Nyoka kwa kuwa alikuwa mwelevu, taratibu huyo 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 mpaka kwa Hawa. Akamwambia yeye, ati mmekatazwa kula matunda yote? Hapana, sijui hivi na hivi na vile. Akamwambia hili na lile na lile. Hawa akapokea, akala, akafurahia, akampelekea na mme wake. Wanaume walivyo wadhaifu pamoja na vichwa vyao, lakini akaingia laini, akasahau agizo kutoka kwa Mungu, akala tunda. Ndiyo maana tumepokea wamama wengi, tuna makorokoro mengi kwa sababu tulifungua moyo wa kumkaribisha shetani pasipo kujua, na tulimkaribisha shetani pasipo wa baba kushika nafasi zao. Kama Adamu angekuwa na Hawa, nina uhakika au ninahisi shetani asingepata nafasi ya kumrubuni Hawa. Lakini Hawa aliona okay, ni mnyama ambaye yuko katika bustani hii na sisi pia, ngoja nimsikilize. Yawezekana Adamu hakutoa tahadhari kwa Hawa, kwa sababu agizo hili lilipotolewa Hawa alikuwa hajatoka ubavuni mwa Adamu, maandiko yanasema. Kwa hiyo agizo lilikuwa ni la Adamu. Adamu hakujua wajibu wake. Na wewe baba, shika wajibu wako katika maisha yako, iwe ni katika huduma yako, iwe ni katika nyumba yako, shika wajibu wako. Mungu atusaidie kujua wajibu wetu katika maisha yetu. Tusipoteze nafasi tuliyopewa, tusipoteze agizo tulilopewa. Mungu wa mbinguni atufungue ufahamu wa kuweza kutambua huyu mgeni ni wa aina gani. Hawa alimkaribisha mgeni nyoka, akamrubuni, akamrubuni, akamjaza maneno, akamjaza maneno. Ndiyo maana wanawake wengi wanakuwa na maneno mengi ya kurubuni, hatimaye wanaume wanasahau wajibu wao, wanaingia line. Mwanamke akiamua kitu moyoni mwake, kiwe kizuri kiwe kibaya, lazima kitakuwa, kwa sababu anao uelevu kutoka kwa mwalimu wake wa kwanza. Na mwanamme kwa kuwa alimtii mwanamke, ataingia laini tu kupokea mapokeo kutoka kwa Hawa. Tukumbuke maneno ya Mungu yanasemaje, kila mtu ashike nafasi yake. Usiipoteze nafasi uliyopewa. Wewe ni wa thamani, ndio maana amekupa hiyo nafasi. Unapoipoteza hiyo nafasi, uthamani wako uliopewa unamaanisha kwamba haufai kitu. Sasa anauchukua shetani, anautumia, inakuwa ni fimbo kwako. Matokeo yake yanakuja matatizo ya aina mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Uliacha mlango wazi, ukushika nafasi yako. Alipokea wageni na aliwatambua hawa wageni wakoje kwangu, lakini jirani zake Lutu hawakuwapenda wale wageni waliokuja kwa Lutu. Unanielewa? Majirani hawakupenda wale wageni waliokuja kwa Lutu. Yamkini kama umepanga kwenye chumba, alafu wale wapangaji wenzio hawajaokoka, wewe umeokoka, alafu wanakuja wageni waliookoka au ni washuhudiaji wa kukemea dhambi za aina mbalimbali ambazo zile dhambi wale wenyeji au wale jirani zako wewe wanazipenda. Kwa hiyo wale wageni wako wanapokwenda kushuhudia, au wale wenyeji wenzio jirani wanapoona kuwa wale wa kushuhudia anasa wamekuja, unakuta wale wenyeji ambao ni jirani zako wanakuwa hawawapendi wale wageni. Kwa sababu gani? Hawawapendi kwa sababu wanakuja kutufanyia ghasia katika starehe. Walikuja au walikwenda kuwafanyia ghasia katika mipangilio yao, kuwakataza starehe zao za kidunia.
Unapokaribisha wageni waliookoka wakipiga maombi pale na wenzio hawajaokoka, wale jirani wanafurahia? Hawafurahii, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Na ndio hapo tunamwona Lutu alikaribisha wageni, aliwatambua wageni wale wakoje, ndio maana aliwakaribisha. Lakini majirani zake Lutu hawakuwapenda wale wageni, kwa sababu wale wageni walikuwa hawapendi anasa, na wale wenyeji ambao ni jirani zake Lutu walikuwa wanapenda anasa za dunia. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Nuru na giza havikai pamoja. Mungu atusaidie kuwatambua wageni tunaowapokea wakoje kwetu. Wale wageni, sababu wale wageni walikuwa ni watu wa Mungu waliokuwa hawapendi mambo ya dunia, na wale jirani zake Lutu walikuwa wapenda dunia na anasa, starehe za aina mbalimbali za kishetani. Hivyo hao wapenda dunia wakamfuata Lutu ili awatoe wale wageni au ndani. Mkaribishe mgeni mzuri ndani, huwezi kujua atakuwa baraka ya aina gani kwako. Lutu wageni wake aliwakaribisha wakakaa ndani. Ndani kuna usalama. Lutu akawaambia jirani zake baada ya kumwambia awatoe. Lutu akasema jirani zake, niko radhi. Akawaambia jirani zake, niko radhi niwape binti zangu wawili badala ya hao wageni. Wale jirani zake Lutu walikataa. Lutu, ndipo wale wageni wa Lutu wakamvuta Lutu kuingia ndani. Naona faida ya kukaa ndani. Wale wageni walipoona ni ghasia inazidi kuwa nyingi kati ya wale majirani wasiowataka wageni na Lutu, wale wageni wakatumia ujasiri wakamvuta Lutu, ingia ndani. Mlango ukafungwa na wale wenyeji ambao ni majirani zake Lutu wakapigwa upofu. Papasa, tafuta mlango, tafuta mlango, hawakuuona. Kwa hiyo kukaa ndani ya Kristo, kukaa ndani ya Mungu kuna faida. Kukaribisha wageni wenye baraka wanakulinda wewe. Kwa hiyo pamoja na kuwa walipewa mabinti wa Lutu, lakini wale wageni walikataa, kwa sababu wale wenyeji wa Lutu walikataa, na wale mabinti wa Lutu walikuwa wamesalimika kwa sababu walikaribisha wageni wenye nguvu na mamlaka na baraka kwao. Wewe unakaribisha wageni wa aina gani? Ndani mwako unakaribisha wageni wa aina gani? Kanisani mwako unakaribisha wageni wa aina gani? Moyoni mwako unakaribisha wageni wa aina gani? Wageni wa kurudia vile ulivyoviacha? Wageni wao wanakusaidiaje? Tumeona hapa wageni wa Lutu walikuwa ni baraka kwake. Lutu alivutwa ndani, wakafunga mlango, wageni wakapigwa, wale wenyeji majirani wakapigwa upofu. Ni kwa sababu Lutu alikuwa anampendeza Mungu. Ni kwa sababu Lutu alipokea wageni wazuri kutoka kwa Mungu. Ni kwa sababu Lutu aliwatambua wageni wake wakoje kwake. Tambua wageni wetu ni wa aina gani kwetu. Soma Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka 22. Mwanzo 19.
Mstari wa kwanza mpaka 22. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja. Wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Nawasihi, nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wanakuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu. Wakakaribia wavunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaifunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na hayo na yale mabaya nikafa.
Kwa hiyo niliyosema hapa ndiyo yaliyoko kwenye Biblia. Mtambue mgeni wako yukoje kwako. Hawa hakumtambua mgeni wake. Hawa alitoa nafasi akamkaribisha mgeni Shetani. Kwa kumpa nafasi aliweka makao. Shetani aliweka makao kwa Hawa. Laiti kama angekuwa ameitambua nafasi yake, Hawa asingeweza kumpa Shetani nafasi. Adamu angeishika nafasi yake, Hawa asingeweza kumkaribisha Shetani. Wako watu wengi wanakuwa na nafasi zao wanapewa, lakini kwa kuto kutimiza wajibu wa ile nafasi, unakuta anafanya kinyume na wajibu aliowekewa.
Kama ni serikalini, kwa kipindi hiki tunasema anatumbuliwa, maana rais wetu hataki mzaha. Umewekwa kwenye nafasi hii, fanya kile kilichosababisha ukawekewa pale. Bwana, nakwambia fanya hiki na hiki na hiki, wewe unakwenda kinyume. Una haja gani ya kukaa pale tena? Tumbua. Kwa hiyo na wewe unapoona umekaribisha mgeni ambaye hakupi faida ya kukupeleka mahali pazuri, mfukuze. Unaona unavutiwa kutizama mambo yasiyompendeza Mungu. Neno linasema jicho lako likikukosea ufanye nini? Uling'oe. Hakuna maana ya kusema kuwa uling'oe jicho utakuwa kipofu, maana ni mengi tunayatazama. Lakini unatizama alafu inakuja hisia ya kutazama na kufahamu na kutambua, hatimaye inakuja kutamani. Yote hayo yamekuja kwa sababu ya nini? Ya kutazama. Lakini ukiling'oa lile jicho la kutazama, tamaa itakuja? Haiwezi kuja, kwa sababu hiyo roho ya tamaa haiwezi kutamani kama wewe hujaona. Kama mti una matunda, aidha ni embe, ni papai, macho yameona, ufahamu kakuletea tamaa, lakini miguu ukaituliza hapo hapo ulipo, macho yataenda kuchukua? Jibu ni hapana. Kwa hiyo inabidi utiishe viungo vyako vyote katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Umeona lile tunda sio kwako, inakulazimu umuombe Mungu akuwezeshe kuliona ni la kawaida. Utakapoliona ni la kawaida, hakuna kitakachokusumbua, kwa sababu matunda yanatamanisha. Kwa kuwa yanapendeza, yanatamanisha. Ndipo Hawa alipoona yale matunda yalikuwa yanapendeza, yanatamanisha, akapokea. Akapokea. Kumbe kupokea kule analeta laana. Kwa ajili ya nini? Kutazama, kukaribisha. Unayemkaribisha ndani yako anakuletea nini ndani yako? Anakuletea nini katika maisha yako? Anakuletea nini katika ndoa yako? Anakuletea nini katika elimu yako? Ninagusia kwenye elimu kwa sababu wanashindwa kuendelea na elimu kwa sababu ya kukaribisha zawadi mioyoni mwao. Mabinti, sisa, kuna chipsi pale, twende ukale. Hapana, na haraka wewe, chukua tu ule mara moja ukimbie. Hamna shida. Haya, ngoja niwahi mara moja. Unakula chapchapu pale na juisi, da, nimepata kismati leo. Umemkaribisha tayari, umepata kismati. Na yeye anasema nimepata kismati, nimekubaliwa na huyu binti, yuko vizuri. Haya sasa basi nauli hiyo unaanziwa tu na buku mbili. Shukuru, umemkaribisha mgeni, amekuletea vinono vinapendeza. Hata shetani alipomletea tunda yule Hawa aliona linapendeza. Na shetani hakuletei, hakuonyeshi hasara hata siku moja. Anakuonyesha faida. Ukifanya hivi utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Nikila chips na soda nitajisikia kushiba, kiu itakata, nitasikiliza masomo vizuri, hata mwalimu atakapoongea nitakuwa niko vizuri, maana njaa itakuwa haiumi. Unaweka tiki hapo, shetani anakupa matunda yake ya faida. Unaporudi nyumbani, unarudi saa ngapi sister? Kwenye saa 8:30 hivi, 9 kasoro. Basi nitakusubiri. Haya, pikipiki hiyo. Mnaongea pale, labda atakupa chipsi tena. Nyumbani ni mbali. Mbali kidogo, twende kupeleke. Boda boda mpeleke huyo. Mungu anipe nini? Umekwenda. Hapo ni upande wa mabinti. Unakwenda Karibu ya nyumbani, usinifikishe nyumbani wataniona. Haya, hapa unashushwa hapa, chips umekula, soda umekunywa, na usafiri umepata, na pesa unayo. Na pesa unayo. Kumbe mimi ninalipa, ninadai. Ukiroho unapungua. Umemkaribisha mgeni tamaa. Umesahau maadili ya wazazi. Umeyaacha. Wazazi hawanioni wala hakuna mtu anayeniona, lakini Mungu anakuona. Kesho umerudi, umekwenda mpaka shuleni, akili inakuja, sijui na leo nitapata. Masomo yanapungua, kiwango cha masomo kinapungua, nafasi ile ya masomo unamwaza buzi, unawaza buzi, ukalichume, ukalichune. Na vijana kwa kuwa ni wajinga wanakubali kuitwa mabuzi na wanachunwa. Kweli mnachunwa, maana bila wewe kuja kujipeleka kuchunwa, huyo hawezi kukuchuna. Mungu atusaidie. Kijana wa kiume anavutiwa na binti kwa kutazama. Wanaume wanatamani kwa kutazama. Tamaa ya mwanamume inakuja kwa kutazama, lakini mwanamke mpaka kupapaswa. Kwa hiyo mwanamke tumependelewa, lakini ufahamu wetu umekuwa mdogo. Tamaa ya mwanamke haiji haraka. Sana sana niseme ni ujinga tu wa tamaa ya kupata vichipsi na visoda. Lakini katika msisimko, mwanamume anasisimka kwa kutazama, mwanamke mpaka umpapase. Ukiona anasisimka mapema, basi huyo amekubuu katika njia hizo. Bila hivyo mwanamke humkamati haraka. Ninazo sababu, ushuhuda ni kwangu mwenyewe. Napenda kutoa ushuhuda kwangu mwenyewe. Nadhani tangu nimesimama hapa ninatoa ushuhuda kwangu mwenyewe. Nilikuwa nasafiri kipindi fulani miaka hiyo ya treni au gari moshi. Nilikuwa binti tu, ninatoka Korogwe ninakwenda Dodoma. Nimekwambia nilikuwa Christina Queen. Nilikuwa ninavutia, ninapendeza. Niliokoka nikiwa binti. Kwa hiyo nikaenda station kusubiri treni. Treni ile inakuja mpaka saa 8 ya usiku ndio inafika station kwa ajili ya kupanda kwenda kule. Sasa station master alikuwa tunafahamiana naye. Akaniambia, unakwenda Dodoma, basi utakuwa na mdogo wangu naye anasafiri karibu nyumbani. Kwa kuwa yule station master namfahamu na ana mke, sikuwa na wasiwasi. Nikaingia mimi nyumbani mwake, nikakaa. Station master yuko ofisini. Kijana alivyoniona tu akaingia laini. Akaona, nimepata mdebwedo, nimeletewa na kaka. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu yule baba tunaheshimiana na mke wake yupo, lakini ni saa 6 huko. Yule baba alinionea huruma kukapigwa na baridi nje, na mimi nilikuwa nasikia baridi. Nikaingia bila wasiwasi. Mke amelala, tukakaa na yule kijana. Kijana yuko tall pandikizi. Mimi ndio hivi, ni wakati niko mnene. Unajua wanene hawana nguvu. Hata ukiwa na nguvu huwezi kumshinda kijana wa kiume. Tumekaa, unaenda Dodoma? Kwa nani? Kwa dada. Akaanza kuleta sera zake hivyo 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 hivyo. Sasa mimi nimekupenda. Hapo utamshuhudia tena wakati uko kwake. Hapo sasa ndio nimejiingiza mwenyewe sasa. Kwa kukimbia baridi, si ninahitaji joto. Sasa joto ndio linataka kuja sasa. Na mimi hapo ni binti, sijamjua mume. Sasa nimejiingiza mwenyewe kwa kukimbia baridi. Sasa kwa kuwa umetoka kwa baridi, twende nikakupe joto. Utakataaje? Umeingia mwenyewe. Utapiga kelele, umefata nini? Utakubali? Mungu wako utamwambiaje? Nikawa hapo, wale watu wanasema uchicheme wala uchimung'unye. Hapo sasa usipige makelele.
Wala usifanye nini, usikatae. Lakini hiki kitu sijajaribu, na Mungu ananionaje? Na kimila chetu utakapokuwa unakaribia kuolewa ni lazima uchunguzwe. Sasa wakati wa kutaka kuolewa nitakapofika nikikutwa niko hivyo itakuwaje? Mama yangu atanielewaje? Kanisa langu yani nilikuwa na hofu. Akajieleza, akajieleza, nikamwambia mimi namuogopa mtu mmoja. Unamwogopa nani? Mama? Hapana, namuogopa Yesu. Ninamuogopa Yesu. Yesu? Kwani Yesu yuko hapa? Kwanza akashtuka. Akapotezea, akaenda zake huko akazugazuga, mara mwili uko umeshasisimka. Nimesema mwanamume anasisimka kwa kutazama. Basi akazugazuga, baadaye akarudi tena. Bwana, mimi sijakubali. Kikiri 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 kikiri. Nguli. He, kulikuwa na meza kubwa ya mninga. Meza za zamani zilikuwa nzito. Haya, shika nikushike, sina nguvu. Nikaing'ang'ania meza ile. Bwana Yesu nitetee. Bwana ivuta, toa mikono, anatoa huo na huu nakamatia meza. Hivyo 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 Mungu, sasa nimefika wakati nimeelemewa kabisa, nasema Mungu, kama unaruhusu hili Baba, naomba tu nitetee, naomba usiruhusu kwa sababu siko tayari. Nimesema alikuwa pandikizi na ana nguvu, ni mrefu, na mimi ni mnene, ni mfupi. He, Bwana Yesu nitetee. Mwili unaishiwa nguvu, lakini rohoni sitaki. Ninakaribia kuishiwa nguvu. Treni inaingia. Bwana akanitetea kwa sababu yule niliye naye ndani alinitetea. Uliyemkaribisha wewe anakutetea, au uliyemkaribisha anaishiwa nguvu? Ndugu, mimi pamoja na kuwa nilikimbia baridi, nikataka joto la ndani na joto ya jiwe nikaipata, lakini aliye ndani yangu alinitetea. Bwana atusaidie kutambua wageni wetu wakoje kwetu. Joto ya jiwe. Mungu atusaidie. Ukweli, bila kumthamini yule aliyekutoa huko dhambini, mengi yatakupata mabaya. Laiti nisingekuwa nimeweka hofu ya Mungu. Baadaye akasema, kwa kuwa tu umeniambia ni huyo Yesu. Huku anafunga funga mikanda, mambo yalikuwa yamekaribia ukingoni. Huku anafunga funga zipu, unaona matokeo yake treni likawa mwamuzi wa yote. Mungu akanilinda, akaniepusha na balaa lile. Ni kwa sababu gani? Nilimwambia ninamwogopa Yesu, na Yesu ndio alinitetea. Wewe unamwogopa nani? Uliyemkaribisha mgeni wako moyoni mwako anakutetea. Usiruhusu tamaa kupita kiasi. Ondoa mwili huu unapokuingiza pabaya. Mungu nitetee, Mungu nisaidie. Unaingia kwenye pambio, unaimba hiki, unashika hiki, tamaa inaondoka. Mwili upo kwa ajili ya mengi, lakini yakupasa ushinde, kwa sababu uliyempokea ni Bwana wa ushindi, ni Bwana wa vita, ni mtetezi, ni kimbilio letu, yeye ni ngao yetu. Ningejilegeza pale nikasema Yesu na kuweka pembeni, shetani angeshika nafasi. Sijui ningeeleza nini. Ushuhuda kama huu nisingekuwa nao, lakini ninao ujasiri wa kushuhudia mabinti kwa sababu niliyapitia mambo kama hayo, Bwana akanitetea. Niliwaambia jana, kijana alinipenda akajieleza wakati nakwenda kwenye kwaya, dada nakupenda. Nikamwambia na mimi nakupenda, lakini kwa vile tu umeniwahi, lakini kwa kuwa unanipenda sasa hivi nakimbia kwenye kwaya, naomba tu kesho tukutane muda fulani. Kwa kuwa alikuwa ameingia laini, kesho nikampitia, tukaenda mahali fulani. Si alitaka faragha, basi nikampeleka faragha kanisani. Badala ya kuongea na mimi akaongea na Yesu, akapokea sala ya toba.
Faida ya kupokea mgeni wa baraka, anakulinda. Tumemwona Rutu hapa, alilindwa na wageni, wageni walimvuta ndani, wakafunga mlango, hatimaye maadui wakapigwa upofu. Utakapokuwa ndani, adui hatakuona. Mungu wa mbinguni atusaidie kutambua wageni tunaowapokea wakoje kwetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa ufupi ndio hivyo, usijirahisi kwa shetani.
Amina.
Uliyempokea ni wa thamani sana.
Amen.
Uliyempokea ni mtetezi.
Amen.
Fumba macho yako ya nyama, mwambie Yesu akupe macho ya kiroho ili uweze kutambua kile kilichoko mbele yako.
Amen. Amen. Amen.
Utakuwa baraka ndani. Utakapokaa ndani, utakuwa wewe ni wa kuponya na kutia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umemtambua mgeni uliyempokea yukoje kwako? Ya kubidi umtambue.
Amen.
Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
Nimemaliza.
Amen. Shangilia Bwana kwa anaitwa Helen, lakini alikuwa mtu wa Singida. Sasa ule urafiki, wakati tunaenda kwenye mkutano katikati hapo, baada ya mimi kuokoka naye akaja kwenye kanisa, maanake baada ya mkutano kuna semina, akawa amekuja. Lakini yeye pia mashahidi wa Yehova walienda kwake. Hao ni wageni, walienda kwake, na walipofika kwake walimchukua wakamuondoa kwenye wokovu. Hata sasa hivi nasema na wewe, ameolewa na mchungaji wa Yehova, yuko Marekani, alikuwa au sio anaitwa walimu sio kitu gani, amepotea. Sasa hao wageni wanapokuja wana sababu zao, shetani anahakikisha kabisa ukimpokea anang'ang'ania, aondoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi wakaenda, hakukoma, shetani akaandaa wageni wengine. Kwa hiyo akija mara moja subiri ataacha. Shetani haachi, akaleta wageni wengine tena. Wageni hao wanaitwa wana mambo yao wenyewe wanasimama nayo kwamba hao ndio wajumbe wa ugeni ambao ulikuwa umekuja kwetu kama laana, ugeni ambao haukukupa wewe utukufu, na katika ugeni huo Bwana ukaleta uharibifu ndani ya maisha yetu ya kiroho na hata maisha yetu ya kimwili. Yamkini kuna wengine ambao Bwana tulifika mahali hata maisha yetu ya kimwili yakaharibikiwa, kwa sababu wakati shetani anapoleta wageni wake kama ulivyomtaja katika neno lako Yohana hizi, yeye ni muuaji, tena ni mharibifu, haji ila kwa kuharibu na haji ila kwa kuiba na haji ila kwa ajili ya kuua. Basi alipoleta wageni wake, hilo ndio lilikuwa kusudi lake kwetu, na yamkini Baba lilitimia kwa sababu ya ujinga wetu, yamkini lilitimia kwa sababu hatukuwa tumefahamu. Lakini Mungu unayeishi milele, neema yako na ikatutoshe asubuhi ya leo tunapokaa mbele zako tukiliitia jina lako, neema yako ikatutoshe kwa uweza wako.